Mkiona nanenepa, ninavimba, ni ya kaka mtu. Mkiona sionekani, juu nimefichwa na kaka mtu. Nakajengea sanamu, mkaone, mkaone, mkaone. Nakachora na tatu, mkaone.
Wasanii walikuwa wakija kurekodi kwangu, akiimba asema hivi, kweli hii nyimbo TikTok wataipokea? Sasa nikaanza kusema hawa wanategemea sana TikTok kuliko sehemu yoyote. Umeona? Nikaona sasa isiwe kesi na mimi ache niangalie huku. Na hiyo inatokana na hizi medias kuwa upokeaji wa wasanii umekuwa mdogo kwa sababu wasanii ni wengi kuliko media. Sasa nowadays imekuwa kwamba msanii anaweza akatafutwa na media kupitia juhudi zake za kwenye social network. Sijui unanielewa. Tofauti na zamani, mtu umpigie simu presenter, bwana ndugu yangu na nyimbo, anakukatia simu kabla hujamaliza kuongea. Mimi naweza nikakwambia asilimia 99 ya mashabiki zangu mimi hawanifahamu. Wanafahamu kazi zangu. Mimi naona bora kazi yako iongee kuliko wewe. Mimi kujiintroduce ni simple sana kuliko kwa sababu nina kazi ambazo zinaongea. Mfano hata nyimbo yangu nilofanya na Jay inaitwa Juu. Ni nyimbo ambayo ina views wengi na streams wengi. Pia imeenda sana TikTok. Lakini asilimia kubwa watu walikuwa wanajua ni nyimbo ya Jay.
Na feel naelea juu, na paa juu.
Kwangu sio mbaya kwa sababu ndio kwanza mwanzo naweza nikasema ni nyimbo yangu ya pili hit. Ya kwanza imekuwa Juu, ya pili Kamtu. So sio kesi sana kwa sababu ndio naenda sasa. Kwa watu wanaofahamu TikTok pia ni moja ya platform ambayo inawaingizia wasanii pesa. Out tu ile ya kusema kwamba watu wanaingia live, ukitumiwa gift unapata hivyo vipesa vidogo, lakini unapokuwa ume distribute nyimbo yako inaingia kwenye platforms zote worldwide. Lakini zile platforms zote huwa ni platforms za mauzo, ni masoko yale tuseme. So mtu akiingia ku use nyimbo yako kupitia TikTok ndio pato lako, kwa sababu wewe ndio mmiliki wa kile kitu.
Najua mimi sina hela,
Kuna uwezekano wa mtu kufanya kitu behind bila wewe kujua, akitumia jina lako, sijui unanielewa, au akafanya hata uhalifu. Kuna uwezekano wa wewe mauzo yako au kazi zako zikawa zinaibiwa au kipato chako kikawa kinaibiwa kwa sababu wewe haujaonekana. So right now baada ya Jay kuniambia bwana jitokeze, sasa nadhani hii ndio opportunity ambayo itanifanya mimi watu wanifahamu.
Ukiona nanenepa, ninavimba.
Watu wanataka kitu kipya, wanataka kitu kizuri, wanataka production nzuri. Kuna nyimbo watu wazicheza ikiwa hawajui lugha ya mtu anaoimba, hawajui anamaanisha nini. Unaweza ukalia kwenye nyimbo, kumbe ile nyimbo mwenzako anazungumzia furaha, unaona? Inakuwa vice versa. Lakini watu wana use kwa sababu kitu ni kizuri. Kwa hiyo mimi nachosi kwamba wasanii tu wafanye kitu kizuri, basi kila mmoja atakipokea.